Ndio baba.
Habari yako jana?
Mungu mzuri za wewe.
Mzima lakini mbona huonekaniki?
Ah, kama unaponi. Ah, kumbe unioni hapa.
Sikuoni kabisa siku hizi.
Wewe baba una matani wewe.
Mambo ikoje?
Mambo yako sawa?
Kijana, mbona unaona nguo ngumu mkoani vipi?
Tena hapa zimeisha hapa.
Unataka kuzipitia kwa za majirani au ndo?
Ah, nauza.
Ah, unauza.
Eh, nauza.
Bwana.
Eh.
Bwana sasa msikia.
Mm.
Ninazo kidogo mashati nini yale?
Ah.
Unaweza kukupa nini ukaenda kuuza kidogo?
Unataka kunipa?
Nikupe nini bwana, mbona kwa lugha ambayo sielewi. Nataka nikupe hizo nguo ya mashati ukapige.
Hiyo. Yeah, kajua unataka kunipa.
Sasa nikupe kwenda kidogo kutembeza nayo mashati kwenda kuyauza.
Ah, yaani hapa unataka kunipa mashati niuze. Ah, sina shida, haina shida baba.
Haina shida.
Eh.
Sasa ukienda hebu niletee kidogo.
Ah, sasa baba nguo umezivaa afu nikuletee tena hela.
Sio tena. Ah, ziko vizuri.
Ah.
Nimezifua, nimezipiga pasi safi kabisa yani.
Ah.
Utaziona tu. Ngoja nikuletee kwanza uzione.
Okay. Sawa.
Unasikia, subiri hapo hapo bwana.
Nasubiri.
Wewe subiri bwana mdogo.
Nasubiri baba.
Bwana.
Ah, mzee ana roho nzuri huyu. Hawa akipatikana kama 20 hivi, maskini ya Mungu. Unajenga nyumba.
Umeona kijana wangu eh?
Eh.
Nyingi nzuri.
Umlango ndio sauti yake eh?
Ndo sauti yake, ndo milango yetu hiyo. Umeziona?
Kama mtu
Zilivyokuwa nzuri, umeona moja hiyo, mbili hiyo. Sasa unasikia?
nasikia.
Mtumba original kutoka kule.
Ah.
Wakati huo mimi ndo nafanya kazi kule. Hiyo tatu hiyo.
Wewe ulikuwa unafanya kazi mtumba?
Ah, sio mtumba kanafanya kama unani ubalia.
Ah.
Umeona hiyo? Haya, kazi kwako jana. Kwa hiyo nenda katembea, tukafanya nini? Ukimaliza tuonane basi. Sio kama unafanya mambo unafanya uno wenzako wale. Au ndugu yangu.
Ah. Sijaelewa. Yaani umenipa nitembeze, umenipa niuze.
Sasa si kama kutembeza, si kama mbona nichanganya wewe? Utajua mwenyewe. Kauze.
Ah, nkauze.
Tupate kidogo na sisi kidu.
Ah, baba shikia.
Zina nini?
Chukua nguo zako.
Kwa nini?
Mimi bwana, labda nikwambie ukweli tu babangu. Mimi kwenye maisha yangu siwezi kuwauzia watu nguo ambazo zimetumika.
Hizi hazitumiki hizi mtumba.
Mtumba kwa nini singeenda kuchukua huko kwenye wanapouza kwenye mabaro huko unipe wewe?
Kwani usingeenda sasa kwa?
Wewe utataka kunipa magonjwa yako, wewe una magonjwa ya ngozi.
Hamna.
Nataka niwauzie wateja zangu wapate shida.
Wala.
Hamna nini?
Watu wengine bana sio wakoje yani. Hii dili safi nakupa ndugu. Ah, basi wewe chukua, chukua nakupa tu.
Di. Ah.
Ah, utajua mwenyewe kama utaenda kuuza kama utajua mwenyewe, zichukue tu basi.
Hapo sawa. Naweza kuzichoma moto hizi baba.
Ah, utajua mwenyewe sasa.
Ili waweze kwa
Ah, basi bana kwa kijana mwenzako. Chukua chukua chukua.
Ah, sawa, haina taabu baba.
Haina tatizo ndugu yangu.
Sasa kama utakuwa na 2000 au 3000 hapo nifanye bodaboda kwa sababu nguo nyingi hizi. Pande bodaboda.
2000 kwa sababu sina. Hebu pita kwa nani hapo kwa bi mkubwa wako hapo nyuma hapo. Mwambie akupe 2000 ufanye hiyo nauli ya bodaboda.
Hapo nyuma. Ah, sawa baba.
Ah, kijana wangu.
Asante baba.
Ah, siku nyingine.
Ah, kwa kumbe.
Janja mjanja wewe. Ah, ila ninazo nyingi hizo.
Hamna, kumbe ulikuwa na unazo nyingi?
Sana.
Kaniweke kwenye mfuko basi utoke nazo hizo nyingine.
Yaani sasa nitakuletea tu. Nenda furudi.
Ah, sawa baba. Ah, sawa baba.
Haya.
Asante.
Baadaye.
Ah, baba.
Haya.
Baba na roho nzuri huyu. Sasa ukipata nao 10 hapo. Oya, washikaji, wadada. Nguo hizi hapa hizi mpya. Tulieni basi mniungishe jamani. Wanawake wenzangu, mpaka wanawake wenzangu. Angalia nguo hii. Ye, mtumba safi, mtumba safi. Mtumba kutoka Uturuki, mtumba kutoka Swedish, mtumba kutoka Dolman, mpaka Dolman, German, kutoka Indonesia. Bana kwaje? Mtumba hapa safi wazee. Ah, mnunui. Ah, sawa. Da, washikaji wanunui. We mtumba, mtumba, mtumba. Mtumba huo. Mtumba safi. We mtumba safi, mtumba safi. Mtumba huo. Ah, jamani biashara ngumu jamani. Ah, safi kwema.
Mambo vipi? Kwema unyama?
Ah, nani? Sio unyama, ubinadamu baba.
Ehe, niambie.
Safi za wewe bwana.
Naona vitu.
Mashati sio vitu.
Au sio?
Kaka.
Ehe, zinaendaje sasa?
Hebu shika kwanza, sio zinaendaje?
Ah, so nishike yani inabidi nijue kwanza.
Shika. Hapa kwa haya sita mimi utanipa 40,000.
Eh. We, acha mia ushoe kapu nini? Yaani unaongea hata bila aibu.
Kaka angalia udogidogi huo.
Ah, so dog dog, yani vipi na kwa 40,000 rafiki yangu? Sasa sikia. Mimi hapa nakugea kila moja buku mbili.
Huku mbili.
Eh.
Da bro. Uniongezea hata nani? Nipe hata 30,000.
30,000, 30,000 mimi sikupi, mimi sina kwambia ukweli 30,000 sina.
Umeona ile shati?
So shati, yani shati limefanyaje? Mimi nakupa elfu nani hizi buku mbili mbili.
Labda nikwambie, umeona ili hapa alivaa Obama, ili hapa akavaa na Trump, ili hapa akavaa mtu mmoja anaitwa Arnold Schwarzenegger, ili hapa kuna mtu mmoja anaitwa Istusi au Jonathan Statham.
Eh.
Hii hapa kavaa nani anodi kwenye ile picha la Jenny pale anapofutia jasho kwenye kukata magogo pale. Ni hili.
Eh. Wewe mimi unanichukuliaje rafiki yangu? Wewe unanichukulia mimi nimetoka na nini? Nimetoka Kandaga. Eh?
Bro bwana. Sasa wewe una shilingi ngapi?
Mimi nimekwambia kila moja nakupa buku mbili. Piga hesabu hapo mashati sita bei gani?
Bwana. Elfu shilingi ngapi unanipa? Kila sasa yako sita unipa 2000.
Babu, shule ulienda kufanyaje?
Inakuwa 30,000.
Nakupa 20,000.
Mbona umenizidishia? Sawa. Kwa change hapo hutaki.
Hapo inabidi unigee 5,000.
Sasa 5,000 napata wapi jamani?
Sasa tutafute checha au sikia. Na hii achana nayo, mimi sio mchezaji.
Hebu shika hii, nyongeza hii.
Sasa sikia, lete hii 10,000.
Shika hii. Sasa wewe nakupataje 5,000 nipe 5,000?
Alafu utanitafuta. Namba yangu si unayo?
Basi nipe shati moja.
Ngoja kwanza, wewe namba yangu si unayo, wewe utanicheki. Wewe hata usiwe na wasiwasi. Baadaye mwanangu.
Sasa mbona kama biashara ubuyu sasa jamani? Unapigwa na jua wewe kwa 40,000 unakuja kupewa shilingi 20,000, anakunyang'anya tena shilingi 10,000. Sasa upumbavu. Lakini bado ujue kwa sababu ile mashati nimenunua jero jero ujue yale. Jero jero. Sasa jero jero faida hapa nyingi. Nani 500 mara 6 ni 3,000. Faida 7,000. 7,000 nauli, kula. Kumbe biashara mtumba ina faida.
Bana, mimi nilikosea njia bana, narudi napita hivi.
Unaingia juu.
Naingia hivi juu.
Nimemuuzia jini ni nguo jamani.
Kwa mimi nitakucheki sasa.
Sawa bro.
Namba yangu si unayo? Mimi nitakutumia wala usiwaze.
Sawa.
Poa.
Sasa sema namba yake ninayo. Ninayo namba yake wapi wakati mtu ndo kwanza tumekutana leo jamani. Hili jini hili. Kazi zetu ngumu hizi za mtumba hizi, kuuza uza mtumba jamani hizi. Simuuzia jini mie nguo. Na niangalia vizuri sera ya ujinini. Asija karudi hapa akataka hela. Na hata kama umemuuzia jini nguo, hela inayayuka kama uyoga. Asija kaja.
Baharia.
Wa nchi kavu na baharini.
Alikuwa nakuwaza.
Na mimi niko nakuwaza mpenzi wangu.
Nashukuru.
Kwema.
Kwema baharia.
Asante.
Huwa unafungaga basi hiki hapa hivi au hiki.
Wewe mtoto. Mimi nikifunga kuna jambo umeligundua?
Kuna jambo kama nimeligundua. Ila tuache.
Nani? Mie.
Ila kuna kitu nimegundua.
Umegundua nini? Umbea tu na
Au basi. Basi tu.
Basi
Mm. Mhm.
Siniambie hivyo sasa.
Mm.
Mimi nimekuja hapa, nimeongea na bosi wa migration.
Mhm. Ndiyo.
Mimi na mabosi zangu wanne.
Mm.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr.
Ndiyo.
G Aluminium yuko Mbeya.
Mm. Mm.
Alafu kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Tariki Kilakala Mbagala.
Kila kala.
Tariki Kilakala, yes.
Ah.
Hiyo ni bosi wetu yule wa migration pia.
Mm.
Alafu na bosi wangu mmoja anaitwa Salim Saidi Ali.
Mm.
Nao yote ni nani. Alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Hussein nani Kitambi.
Ah, Oseni Kitambi.
Hussein Kitambi. Yeye yuko China huyo. Au huyo naomzungumzia Tariki Kilakala yuko Uturuki.
Kitambi. Aha, Uturuki.
Uturuki.
Mm.
Hayupo kwenye nani kule kwenye nini kwenye tetemeko. Yeye yuko sehemu nyingine inaitwa Istanbul.
Ah, Istanbul.
Yeah. Okay.
Ah.
Sasa nimeongea na rafiki zangu wameniambia kwamba unatakiwa upatikane nani fingerprint. Fingerprint nimeshatuma kule.
Umeituma?
Nimetuma.
Umeipata wapi?
Nime download Facebook.
Facebook. Aha! Ila uko ni baharia.
Mimi ni baharia.
Nakumbuka Facebook kuna picha fulani imefanya hala.
Umefanya hivi umeonyesha.
Ndio umeichukua.
Sasa ukifanya hivi ile picha wanaicrop, wanachukua hivi vidole hivi.
Eh, vote.
Vyote ndo wanaipeleka kwenye fingerprint.
Wanawekea fingerprint.
Yeah.
Unajua sasa hivi dunia bwana imekuwa yani imekuwa. Yaani zamani mpaka ufanye sijui wana hivi sijui hivi. Lakini sasa hivi kumbe hata kufanya tu hala kwenye huko wanachukua ma fingerprint.
Fingerprint. Na ndio maana Ulaya huwezi mtu ukamfanyia hivi.
Ndio maana alafu saa ingine unaweza ukashangaa unaambiwa wewe kama umeiba sehemu fulani fingerprint zako zimekutana.
Ulaya wanafanya hivi. Ni mambo ya kufanya fanya hivi.
Kwa hiyo inabidi tuache. Ile kama umeshachukua ile tuitoe kabisa pale.
Haina shida, ile nimeifuta mbona.
Umeifuta?
Kuna jamaa wangu IT nimemwambia afute.
Afadhali. Ah, IT.
Sasa unatakiwa kwanza umejiandaa?
Ah.
Yaani kujiandaa kuhusu nini?
Yaani kwa ajili ya safari alafu niende nikupeleke kwa mshikaji wangu wa China.
Yaani mimi hapa, yaani hadi kuaga nimeaga kila mtu mwenzi, yaani nakusubiria tu wewe na Kichina nilikuwa najifunza.
Una kimuemue wewe.
China fikiri masiara.
China sio poa. Kwanza ukienda kule unavuna mengi, unapata mambo ya mapishi. Ukitoka kwenye mapishi kule China unakuja kwenye masuala ya ngumi, yani mashohati haya na taekwondo na judo, haya kupigi chenga. Ukitoka hapo kuna chakula utakula, unakuwa na IQ.
IQ.
IQ ni intelligence capacity and knowledge.
Knowledge.
Bosi wangu hapa.
Aha! Bwana Sifa, Bwana Sifa Kani, habari yako za muda?
Naam kiongozi. Naam. Ndo salama.
Ah, naona umenifuata huku, umepajuaje huku?
Huku bwana nimeelekezwa.
Ehe.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Nyamtumbo Faisal. Kaniambia unakaa hapa.
Eh. Ah, huku sio nakaa. Huku bwana, unajua juzi ndo nimeingia kutoka China.
Ndio.
Sasa nilivyoingia juzi madalali wakanisumbua, bwana, kuna nyumba kibanda sijui. Ah, nikasema acha nikachukue tu bwana hichi kibanda nje nifugie fugie hata kuku. Si unajua mjini hapa hamna viwanja.
Kweli kweli.
Ndio nimeingia hivi hapa leo nimekuja kumalizia malizia kuonana na mafundo nipige pige hesabu.
Ndio.
Nataka nivunje hii yote hapo, umeona hii? Yote nivunje hapa niweke mabanda mabanda ya kuku hapa kwa ajili ya mifugo mifugo.
Okay. Sasa nikwambie tu bro.
Mhm. Naam, naam.
Kwanza hongera bwana.
Asante, asante kwa hilo.
China hujaleta konokono safari hii?
Ah, mna nimekuja na wale wadudu nyungu nyungu, vyura, vyura wa China. Si unajua bwana, wewe uone hata hali kidogo ndugu yangu.
Bwana mimi nawajua. Bwana umenenepa bwana.
Kweli eh?
Bwana aliondoka hapa mwembamba.
We.
Kama jamaa mmoja aitwa Mawala. Kaondoka hapa mwembamba kweli kweli.
Vipi tena?
Akuzidi wewe lakini.
Huyu ni shemeji?
Huyu hapa ndio afu hapana.
Shemeji eh?
Ndio alafu hapana.
Na wao ndio wamemleta kwa ajili ya mambo yale.
Sasa si uliniambia kipindi kile kwa masuala ya kwenda kuchukua nani?
China.
Eh, kule watu wanatakiwa wengi,
China.
Yes, Sasa nimemleta huyu.
wengi wanatakiwa. Figo yake nafaa huyu. Ah, huyu eh?
Sogea basi.
Basi hebu naomba niache naye kidogo pale nikae niongee naye kidogo.
Na si kwa nini tusiende wote?
Ah, subiri, si unajua ya mambo ndugu yangu jinsi alivyo. Kuna mambo mengi, kuna mambo ya private, circuit, handbrake.
Okay.
Kwa hiyo wewe subiri kwenye handbrake.
Okay, sawa.
Sawa eh? Ah, hebu njoo hapa kidogo.
Maana sasa mimi ndo meneja wake.
Ah, wewe usijali, mimi nakumalizia kila kitu.
Haya. Sawa sawa.
Nakuwekea sawa. Karibu. Karibu bibi.
Asante, asante.
Karibu. Naam, naam, niambie dada.
Ase, ndoto zangu zinaenda kutimia.
Ah, kweli hapo hapo umefika.
Kweli.
Eh, hapo umefika. Hapa ndo kwa bwana Thailand.
Aise,
Ukisikia bwana Thailand.
mzee wa China.
Yaani kule China kote kule, maeneo yote kule hizi container unaona zinakuja huku za mizigo zote tunahusika sisi, hata akina GSM hao.
Ndiyo.
Mimi ndo wakala wao mkubwa. Si unajua GSM? Eh, hao ukitaka mambo sijui ya magari, sijui ukitaka kuagiza nyumba kutoka China kuleta hapa.
Najua. Ndiyo.
Maana kuna nyumba sasa hivi zinatengenezwa China, zinaletwa hapa.
Ndiyo. Ha, jamani.
Eh, unapakiliwa kwenye container nyumba yako, ukifika hapa umenunua eneo lako, kiwanja chako, unaekewa tu nyumba yako basi kabisa.
Na mimi. Jamani, nashukuru.
Mhm. Hebu niambie sasa, ulikuwa unatakataka vipi?
Yaani, mimi hapa namshukuru sana Mungu kanikutanisha na nyie watu.
Mhm. Eh, sisi ndo wenyewe, ndo wenye mji huu.
Maisha ya hapa Bongo kwanza yanachosha. Yaani nimechoka.
Ah, bongo bongo pagumu sana. Pole.
Yaani wiki nzima yani nawaza China. Yaani ukiniambia hivyo napagawa. Sasa yule pale yule kwanza mimi sasa mchumba wangu.
Ah, basi wewe umefika. Mm. Ah, mbona kaniambia shemeji?
Okay, wala hata sio mchumba wangu tu. Sema yeye hapo alinitongoza, alivyonitongoza mimi sijamkubalia.
Mm. Mm. Bado hujamkubalia.
Kana sasa mimi nitamkubaliaje yule?
Sasa haya, katika mipango ya safari mmefikia wapi?
Sasa mimi alivyoniambia dili ndo lilikubali la kwenda kule China, ameniambiaje kule China wenyewe wako flat screen wale.
Eh, ndiyo. Eh, na wewe nakuangalia hivi mzigo upo.
Asa kweli.
Eh, hongera yako.
Asante. Sasa yeye akaniambia kwamba ukienda kule China kule kuna wale wanaofanya photoshoot, wanapiga picha.
Mhm. Eh, mambo ya picha yale kwa huku kama kina Hamisa Mobetto.
Ehe, kwa una ehe.
Eh, nimeelewa.
Kumbe unawajua.
Eh, na wewe jinsi ulivyo hivi ninavyokuangalia, mbona uko vizuri?
Kweli.
Yaani kule ukifika unang'ang'aniwa kama Faisal Toto. Mara Yanga inakutaka, mara Simba inakutaka, mara Azam.
Jamani.
Jinsi ulivyo yani.
Basi mimi nilipokuwa tu niliposikia tu China, mimi nikisikiaga China napagawa.
Mm. Sawa, sasa nikuulize kitu.
Niulize.
Una pasipoti?
Yule passport aliniambia kwamba kuna mtu ameenda amenishughulikia.
Yule ukisikia bwana Sifa ndo yule. Yaani yule yeye Sifa hamna kitu pale. Wewe ushakutana na mimi. Wewe unataka uondoke lini? Hebu niambie.
Jamani, yaani mimi hata sasa hivi, yaani mimi muda wowote nimeshaaga.
Hata sasa hivi. Basi nisikilize. Nisikilize nikwambie. Umesema pasipoti bado?
Aliniambia tu ananifuatilia sasa sijui.
Visa.
Yaani kila kitu nilimwachia yule.
Sasa nisikilize. Unaweza kuachana na yule kuwa na mimi?
Afu China sinaondoka tu wiki hii.
Yaani sio wiki hii, hata kesho. Mimi namaliza kila kitu leo leo.
Kweli? Jamani, mimi mbona sikumkubalia, mimi tu nakukubalia wewe.
Kweli eh? Kwa hiyo mambo yetu leo fresh.
Sawa.
Unamaliza? Ah, jamani.
Imeisha. Hiyo tayari, mimi tayari.
Sasa tayari eh?
Afu kiangalia mtu mwenyewe ule kimbaumbau.
Ah, mtu ni hata mkononi hajai hivi.
Jamani, mimi nilikuwa namshangaa.
Ukiangalia ile miwani yake hivi,
Mimi nilikuwa kwanza namshangaa mbona mtu mwenyewe kama nguzo.
ndevu zenyewe hazieleweki.
Yaani afu yani kama amekomaa, ni kama bamia, ni mti wa bamia. Si unamjua ule mti wa bamia ulivyokaa hivi umechanua chanua hivi na masikio yake vile kama indicator za pikipiki.
Naujua yaani umechana chana ueleweki. Basi hilo limeisha.
Bora hata wewe una nyama nyama.
Wewe kamilisha kila kitu. Nadhani kesho utanipigia simu, utakuja kwangu, tunamaliza kila kitu.
Sawa.
Kesho kutwa unaondoka, sawa vipi?
Haya.
Haya, tuondoke.
Haya. Jamani.
Ah, bwana Sifa.
Kiongozi.
Niambie mkuu.
Safi.
Bwana nashukuru.
Naona mmeyajenga.
Ah, tumeyamaliza vizuri.
Ah, wewe kiboko wewe.
Hapa tumeyamaliza.
Hamna.
Shemeji huyu kila kitu nadhani tutamaliza, atakuelezea tulipofikia na safari yake ipo hivi karibuni.
Na amekwambia kama shemeji eh?
Ah, kila kitu kanambia mpaka hapa alipo tayari.
Kweli.
Umejitahidi, umeweka bwana, ina mwezi.
Ina mwezi eh.
Umejitahidi kijana.
Afu wewe bwana mchumba wangu una shida.
Hongera yako bwana.
Kweli.
Mchumba wangu bwana mimi nakupenda. Sasa haina shida. Bro, sisi wacha twende.
Sawa.
Ila mimi nilikuwa nakuomba kama utakuwa na mguu hapo basi unisave mguu.
Ah, basi wewe tangulia, mimi nakuletea mguu na mkono.
Mguu. Sawa.
Mguu na mkono nakuletea, sawa? Haya shemeji, kama hivyo tulivyoongea basi. Sawa?
Aya, aya.
Haya, haya.
Kuwa makini maneno aliyokuambia ni uyatekeleze.
Haya basi karibuni eh.
Haina tabu kaka.
Aya.
Malizia malizia na mafundi.
Haya sawa.
Aya.
Yule pale yule namuaminia sana yule.
Kweli.
Hapa tushuke. Umesikia? Kuna kipindi mimi nilikuwa nafanya kazi benki. Watu wako wanalaumu. Wewe mbona uji na hela? Uji na chenji chenji zinazokuja huku zinazobaki huko benki. Mimi nikamwambia jamani, mimi sifanyi kazi saluni kwamba nikinyoa na nini nywele. Vipi? Mbona umesimama ghafla?
Hivi kwanza unanijua vizuri wewe?
Sasa kukujua vizuri vipi jamani? Wakati mimi mwenyewe sielewi umesimama ghafla vipi, imekuwaje?
Unanijua vizuri?
Nakujua you are Janet.
Sasa subiri nikuulize maswali yangu hayo matatu.
Matatu, yes.
Ukiajibu kiufasaha nasi hapo tutaanza sasa story nyingine.
Haina shida.
Sasa nisikilize. Hivi kwanza China mimi naenda na nani?
Unaenda peke yako?
Naenda peke yangu.
Yeah.
Umejibu vizuri. Swali la ngapi hilo?
La kwanza.
La kwanza. Naenda China peke yangu.
Yes.
Nikienda huko China huko, hiyo kazi naenda kufanya kupiga picha, kukaa hivi, sijui kufanya nini, nafanya na nani?
Peke yako.
Peke yangu eh. Nikienda huko nikizunguka, nikipanda ndege, nikikutana na Wachina, wa Hong Kong, Wahindi, nakuwa na nani?
Peke yako.
Peke yangu. Sasa swali langu liko hivi.
Yes.
Wewe uko kama nani?
Meneja yako.
Yaani umeneja yako una manage nini?
Nani nakumeneji kwa sababu umepata kazi, alafu nimekufanyia umepata connection.
Connection gani?
Connection ya maisha.
Ipi? Kwanza wewe ni muongo. Kitu cha kwanza nishakugundua wewe ni muongo. Una misifa ambayo hata haijulikani imetokea wapi. Eti unanidanganya tu usiku umekaa pale umekaa na mimi. Efu unanichukulia mimi kama mpumbavu eh. Kama yani punguani yani ulimwengu yani sielewi uko wapi. Eti oh, ukienda kule wapi? Wapi migration, sijui migration, unapiga sijui eti unachukua eti hizi hapa za Facebook jamani, eti ndo unaweka hivi unaenda unaweka kwenye visa kweli?
Mimi na rafiki yangu yuko pale anaitwa Tariki Kilakala wa Mbagala, yuko pale ni migration, ameniambia kwamba nani anatakiwa ipatikane picha yake ambayo amefanya hivi. Vile vidole ukivichukua, ile picha ukichukua ukipeleka pale inatoka fingerprint.
Hivi kweli? Hivi una akili nzuri kweli? Nisikilize nikwambie, hakuna kwanza, hakuna eti fingerprint za hala zile hala. Mimi najua kuna sehemu zinawekwa, unafanya hala, kuna sehemu unawekaga, kuna channel mimi siwezi kuitaja nimeisahau, lakini ndio unafanyaga hala, unaweka eti unawapa watu 5. Sasa eti unachukua leo unasema eti unaweka kwenye hiyo nandude ya kuendea ya fingerprint ya kuwekea visa.
Fingerprint.
Kweli jamani?
Sasa nisikilize.
Jamani. Watu wagumu kuelewa jamani.
Hakunaga hizo. Kwanza hapo tu ndo nimekuona, maana mimi mtu kanielewesha vizuri, baba watu kakaa kanielewesha vizuri, kanipa mipango mizuri, kanipa njia nzuri za kupita. Lakini eti wewe unakati unanidanganya, unanidanganya. Alafu umenidanganya, ungekaa basi ukubaliana na yule mdanganyi. Yule mwenzio kaniambia vitu vizuri.
Kwa mimi punguani.
Mimi sijui kama ni pungwani au sio pungwani, lakini ni zaidi ya pungwani. Kwa sababu gani? Hamjaelewana. Yule ananiambia vitu vingine, wewe unaniambia vitu vingine. Sawa, mimi China kanikubalia kweli nitaenda. Nashukuru kwa hilo kwamba China nitaenda. Lakini kwa nini unidanganye? Kwa nini uniambie visa zinapatikana kule kwenye hala? Kwa nini?
Sio visa, wewe kunielewa.
Nini? Wewe umenielewa nini?
Nimekwambia fingerprint. Fingerprint utanitumia vidole vyako vitano, ambao labda utapiga picha vidole vyako hivi umefanya hivi, ambayo fingerprint mimi nita download hiyo picha, nitawapa migration wachukue fingerprint zako kwenye vidole. Sasa shida iko wapi jamani?
Sasa mimi naomba nikushauri kitu kimoja tu. Mimi na wewe kuanzia hivi sasa hivi.
Yes.
Mimi naomba tu usiwe meneja wangu wala nini, wewe baki na ubaharia wako. Mimi namba zako si ninazo, nikienda China dola zile na kutumia dola kwenye simu yako, hela za China euro na kutumia kwenye simu yako. Nitakushukuru sana kwa hilo, lakini kuanzia sasa hivi usinifuatilie mimi habari sijui za China wapi, mimi naenda na yule bosi. Kwanza watu mimi nashangaa hivi, wewe kweli na kimwili chako eti una connection za China? Wewe na mwili wako connection za China unazipata wapi?
Jamani.
Umemwona yule mtu, yani nilivyomwona tu wow. Yaani nilivyomwona tu nikasema hii kweli naenda China. Maana mtu anaelekea na China.
Jamani.
Hebu fikiria ile nyumba yote anafugia kuku tu.
Dada, hebu tulia kwanza. Dada, hebu subiri.
Si, wewe hata kibanda huna.
Sawa, kibanda sina na ule wewe dada unatishika ule mwili puto ule pale dada yangu.
So puto.
Mimi uwembamba wangu tu ndo nakutesa dada, uwembamba unakutesa huu.
Mimi nashangaa China, China. Yaani wewe ulichofaulu hapa kuvaa hizi nguo za Kichina.
Kesho nakuja hapo.
Lakini eti sijui wewe unaenda China, ukiangalia kule Hong Kong kweli wanavaa hivyo, wanavaa hivyo sawa China. Lakini eti mwili wa China, mimi nafikiria hivi kweli China, upande visa, upande pipa, uende China, urudi sijui ufanyaje. Eti mtu anaenda China. Hivi mtu anaenda China anakuwa design hivi. Lakini yule wow. Sasa umeenda wapi? Jamani. Ila kiukweli nimemwambia ukweli tu. Huyu kaka ulikuwa anataka kunitapeli huyu. Hivi kweli kuna watu ambao mtu kakauka vile jamani anaenda China. Hii si kama kuni mbwanye ni nkiniki. Yeye toni. He, nashtuka. Mbwanyeni. He, emrungu avache. Nakwambia hapa hakuna cha China, yule hanipeleki naenda kwa yule. Kwanza yule mnene mwenzangu tukipata kwenye ndege tunaonekana hata mtu na mke wake, lakini kijitu kimekauka. Cha nini mimi hicho kijitu?
Ah, bwana Sifa vipi?
Safi.
Nilikuwa naongea na Bank Monk.
Baki muki sawa.
Unamjua Bank Monk?
Simjui.
Mbona umeingia kwa hasira ndugu yangu? Shida nini?
Shida unaijua bro.
Ipi tena?
Ehe.
Na swala la shemeji tumemaliza.
Wewe umeongea naye nini kwanza?
Kwani wewe ulimleta kwa tatizo gani hapa?
Masuala ya China.
Ah, sawa, China yule anaenda. Tushamaliza kila kitu kuhusu China. Kaniambia kuhusu passport, wewe umesema utamaliza nini kila kitu, nikamwambia basi sawa. Yeye atapokwama mimi namaliza. Au kuna jipi tena jingine?
Mimi hapana. Wewe kuna kitu umeongea naye.
Kipi hicho?
Amesema kuna vitu mimi havitaki mimi nifanye.
Kitu gani? Hebu niambie. Niambie bwana Sifa. Mimi nimemwambia afanye juu chini, kesho tuonane ili tumpeleke immigration. Na rafiki yangu kule anaitwa Musa Kibonge. Anaenda kumaliza swala la passport, anatia vidole vyote 10, inaitwa ni fingerprint.
Mimi masuala ya vidole mimi nishamwambia kuna ana picha yake kafanya hivi Facebook. Hiyo
Ah, sasa masa kule hayatakiwi mambo ya picha, kule vinatakiwa vidole vyenyewe zipatikane alama hizi.
mimi basi mimi nitakuja na vidole vyako, nitachukua karatasi nitabanda, nitakuja navyo.
Ah, kama ni hivyo sawa. Sema shemeji yuko bomba.
Mimi wewe kuna kitu umeongea mimi sijapenda.
Ah, yuko kitu gani eti shemeji mpaka nakuita shemeji. Kitu gani bwana Sifa, hebu niambie.